Jamani, ndo nimeingia Oman kama unavyoona, tuko airport, ndo nimefuatwa hapa na mashine hii kama unavyoona, na kwenda kuchukua vifurushi vya wateja Bui Fast Cargo. So unajua Waarabu halali Oman. Saa hizi Waarabu ndo wanaamka. Tunafuatilia maboksi yetu ya mizigo kila nyumba kwa wateja wetu. Kesho ipakizwe kwenye ndege ije Dubai kupitia hapa Tanzania. Bui Fast Cargo. Oman hiyo jamani. Nipo na familia. Habibi, habibi, alhamdulillah, alhamdulillah.
حبيبي يلا كيف حالك مو اخبار؟
Alhamdulillah, alhamdulillah.
حياك يا شيخ.
Eh bwana, napiga kiomani tu wasomi.
Huku kwanza kama huna ibada iliyokamilika, mwambie kwanza uingii.
Huku kama una ibada iliyokamilika uingii huku. Issa huku uingii. Muflit.
Mwambie Issa.
Issa huku uingii Omani, kila siku nakwambia kama una ibada iliyokamilika ugusi huu mji. Huku alhamdulillah nyingi, mufliti hakuna huku. Niko zangu kwa maalbabu, maisha ya ukweli. Yaani ukitaka kuwa usio na stress njoo Oman. Mji una adabu, mji una nidhamu, mji una dini huu. Huu mji umebarikiwa na Mtume Muhammad. Unaniona hapa nilipokaa? Yaani hapa usubutu kufika. Ndio maana nakwambiaje kila siku watu wa riziki wako wengi duniani. Tusifisiriane, kila mtu anamfitini mwenzie, anamfitini. Yaani haitakiwi kwa dini ya Kiislamu. Ukiona wewe mtu kakupa, shukuru Mungu. Sawa, lakini kuna mtu anakishampata mtoa riziki wa peke yake, anatamba kelele, unamfitinisha mwenzio. Maisha yako hivyo jamani. Leo nakutoeni uoga wa kimaisha, na vijana msife moyo. Watu wa riziki ni wako wengi sana kwenye hii dunia, kutokuwajua tu. Naona nafikiri mtu wa riziki angekuwa mmoja tungefika sisi kote tunakokutaka, au kukamilisha ndoto zetu, au kukamilisha ibada. Maana kufanikiwa ni ibada. Tusingefika angekuwa mtu wa riziki mmoja. Lakini utakuta una mtu wa riziki wako anakaa Mbezi Beach, sio Masaki mwisho, una maneno, unawafitishia watu, kila mtu akitaka kusema huyu bwana nataka niwe naye, unamfitinisha. Maisha yao hivyo. Na utakuta mtu unamfitinisha mtu, una familia nyumbani kwako, lakini ulioni hilo. Sio, unanielewa? Kwa hiyo nakufundisheni kitu kila siku. Mimi nitazidi kutema madini. Narudia tena, mtu wa riziki hayuko mmoja kwenye ulimwengu, wako wengi sana. Sema Mungu tu hajakuonyesha. Lakini subira ndio siku zote inatakiwa. Unaona hii meza nilokaa, lakini ingekuwa iko Masaki kwa Mtofudenke hii tungejuta. Gharama hii meza ukiambiwa ndio basi lako linaenda Mbeya Kimbinyiki. Gharama hii meza hapa sitting room. Oman kwa matajiri maalbabu. Kwa hiyo jamani, vijana tupambane, msife moyo. Na ukishampata mtu wa riziki wako usiwafanyie watu fitna. Mungu ndo anajibu kila siku. Sawa? Maana kuna watu hapa mjini wanatoa riziki wao, wanatamba maneno mengi, lakini baadaye mnakuja kujilaumu. Wewe huwezi kumpata mwanamume mwenzetu unamwambia nisaidie kodi. Kweli kodi anatakiwa aombe mwanamke. Leo nakuelewesheni wasanii, kodi anatakiwa aombe mwanamke. Lakini utakuta mtu eti anamfuata mtu wa riziki, nisaidie kodi. Mwanaume mwenzio unamwambia hivyo? Wewe mfuate tu bana, nisaidie chochote, kuna mipango yangu imekwama. Sawa, yani unaongea Kiislamu, lakini tu unamfuata mtu kabisa ofisini, eh bwana mimi nimekwama kodi. Akikupa nyumba ya Mbezi ukae bure. Baadaye unajua kinatokea nini? Acheni, mimi nakufundisheni sana kitu. Riziki ni ibada. Kipato chochote umepata kwa mwenzio ni ibada. Leo unaweza ukaamka asubuhi ukasema da, na hali ngumu sana, lakini linaingia giza za saa 12, Mungu anakuambia nishakupangia leo utakutana na mtoa riziki wa peke yako ambaye anakujali, unapewa chochote uamini. Unaona dakika za mwisho